Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Na nani? Na kaniambia nani anaongea na nani?
Shenzi.
Kaniambia si askofu, sijui kitu gani. Na namshangaa yuko huku nani Insta story.
Sio shida zake.
Jamani, wewe unadhani Hayuni, asante sana ndugu yangu. Kaniambia yuko na mchungaji. Haya, sijui hata unachunga kitu gani.
Shenzi wewe.
Wanachunga ng'ombe. Haya.
Wanajadili kesho Ijumaa Kuu.
Jamani, kesho Ijumaa Kuu kama tulivyokubaliana, hamna mtu kula nyama.
Kula nyama. Kesho kwenye iftari hamna nyama.
Kesho kwenye iftari tule samaki tu.
Tunasapoti ndugu zetu.
Tuna support.
Jamani.
Sema jamani, nani zimeingiliana?
Kwa mimi ndo tayari mimi panaitwa Farhia.
Naomba nikwambie kitu, wewe badilisha dini.
Eh?
Naomba nipate pepo yangu mimi.
Mtume.
Naomba badilisha, yani nikubadilishe dini mwenyewe.
Kwa mimi ndo nakuwa na elimu yako ya kwenda peponi. Tiketi yako.
Napata pepo yangu.
Niitwe Farhia.
Faria itakuwa kwangu ngumu.
Bisarura kabisa.
Faria, wewe katika mtu ajui majina ni Madangote, majina yake sio anatoa.
Bisarura. Kaniita Farhia, sijui nimeanzaje.
Faria la nini?
Kaniambia unaitwa Farhia.
Badilisha dini mimi nipate pepo yangu.
Tume nyie.
Naondoka unaona mbinguni huyo.
Nibadilishe dini nitafute na mchumba niolewe. Mashallah.
Nibadilishe dini utafute na mchumba. Hiyo mitihani.
Unapata pepo moja kwa moja yani uende ukunji kona.
Jamani, mtu anataka nimbadilishe dini na mchumba juu nimtafutie. Kweli? Yaani mimi ndo nimbadilishe dini na mchumba nimtafutie.
Aha.
Huyo mtu anayemtafutia mchumba yeye mwenyewe hana mchumba, yuko single.
Iko single.
Niko single.
Asma mwenyewe iko single.
Asma mwenyewe yuko single.
Asma iko single. Huyo Asma mwenyewe unamsema iko single.
Hivi unajua Masha ni hana akili. Huyo Asma mwenyewe unamsema yuko single. Hivi unajua single nini? Mtu hana mtu.
Akaona na kitu nini ndugu yangu?
Yuko single.
Unaambiwa shoga yake iko single.
Kwa nini yuko single? Singapore.
Siko nini?
Jamani, eh? Basi jamani, mwanaume ajitokeze hapa wa Kiislamu nipate kupata pepo yangu mimi jamani, amuoe Priska ili mimi nimbadilishe dini wa Kiislamu nipate pepo yangu tu hapa.
Mashallah.
Aha.
Bwana, ndio jina mimi nilipokea Farhia. Zuri sana. Leo niseme vizuri Farhia.
Wewe si ulikuwaga Muislamu? Haya jina lako la zamani la Kiislamu.
Zamda.
Ah, Zamda baya.
Jamani. Jina la zamani linaitwa Zamda. Sasa hivi ushalizoea la Priska, kwa hiyo mpaka hujalizoea ile Farhia sio leo.
Kuna mtu anasema Taraji yuko wapi? Jamani, Taraji kanikimbia leo, kaenda kwa Zuchu. Jana tulienda kumpeleka kwa Zuchu. Kwa hiyo Taraji leo hatuko naye, yuko kwa Zuchu. Tena sijampelekea hata nguo ujue.
Hata kukumbuka ndugu yangu hata kweli kule bada nimemnukia.
Hata kupiga simu kusema Taraji kanikimbia tangia jana, nilimpeleka jana usiku kwa Zuchu na ndo yuko huko huko.
Hata kupiga simu kusema nimewamisi ndugu.
Hanitaki mie. Kuna mtu kasema hivi, Esma umezeeka aswa kabisa. Kuzeeka lazima nizeeke. Na mtoto mmoja na miaka 15. Yuko form 3. Na mtoto mwingine ana miaka 7. Yuko darasa la 3. Na watoto wawili. Na hapa sikupaswa hata kuwa na watoto wawili. Nitakiwa niwe na watoto, eti nitakiwa niwe na watoto wangapi?
Wanne sijui.
Wanne. Tukipata mambo ya Kipemba sasa hivi na watoto watano ujue. Ningekuwa na watoto watano, lakini nina watoto wawili. Hao wawili tena hapa natafuta mwanaume wa kuzaa naye tu, sio kuoana naye. Tafuta tu mwanaume naona kabisa tunaelewana lugha, nipate kuongeza huyo mmoja tu. Yaani nifanye kubahatisha kama atakuwa wa kike au atakuwa wa kiume, lakini lengo langu mimi nilikuwa nataka mwanaume. Nibahatishe naye tu nimalize, nifunge mjadala tena niwe na watoto hao watatu. Au kama mapacha, au nichukue mapacha.
Kwani nini?
Sina ile kwa daktari, naambia nataka mapacha. Napata.
Baba wa kumzalia unaye?
Yaani Ndio ninasema hivi nipate tu mtu, yani ni katika nani tembezi zangu hizi.
Ukimpata. Ukimpata.
Umeona? Nione tunaelewana lugha, yani lugha zetu tunaelewana. Unaelewa? Maanake lugha ya kuelewana ukikaa naye mwanaume wiki mbili tu unajua au mwezi.
Kama yule anakwambia anaoa, yule mnaelewana, sijui kwa nini anaoa, yule mnaelewana sana.
Ah, yule anaoa.
Yule mnaelewana sana, sijui kwa nini anaoa.
Yaani yule chizi wangu mpaka chizi wangu tena.
Yaani mnaendana kitu kwa kila kitu.
Sasa yule amenichoka.
Hajakuchoka.
Hapana, ngoja nikwambie kitu.
Wewe hajakuchoka.
Hivi kuna mwanaume gani anaweza akavumilia we kila siku? Yule pale mimi na yeye hatuko karibu. Yaani yeye yuko mbali, yuko nchi za watu. Na mimi niko nchi huku. Kwa kila siku mimi na bwana. Kwa mwisho wa siku sio jamani. Kumbe nimesahau niko live.
Mungu nisaidie.
Sio. Yani.
Wewe umeelekea.
No.
Ilianza vizuri, umewashauri watu.
Yani yule.
Ilianza vizuri lakini unaharibu sasa hivi.
Hapana. Sio.
Uko single.
Yani, mimi niko single.
Yes.
Yani tofauti yetu mimi na yeye, yani yeye yuko mbali.
Familia yenyewe ni familia karibu familia. Tuko single karibu wote, single kasoro mwisho.
Yaani tatizo, ngoja nikwambie kitu. Tatizo mimi na yeye. Yani gepu tu tuko mbali. Yeye anatafuta maisha huko.
Lakini ingekuwa karibu.
Angekuwa karibu ningekuwa shaanza naye na watoto hata watatu.
Mkumbe roho yangu mimi. Mtu Mungu mkumbe.
Kweli. Lakini ndio siko naye, niko mbali. Alafu pia wazazi wake watu wa dini sana, wataki watu kama sisi. Tuna drama kila siku. Leo sijui familia yenu imefanya hivi, kesho imefanya hivi, familia yao ya dini, familia yao wasomi ndugu yangu. Familia yao watu wa dini, dini wameishika iko hapa, watu wa Manyema.
Sisi tumesoma shule za Kayumba, St.
Watu wa Kigoma.
Kayumba.
Tena wao ndo wanaamua. Leo hii yetu ukamchukua mtoto wao, watampalana zote za dunia.
Na laana za mzazi wanaziogopa watoto wao.
Yaani ni mie. Nikaona isiwe shida.
Kumbe haya mambo yapo, ni vile DTV.
Hayo mambo yapo. Nikaona haka, yani ni mie, mtoto watu asija kapewa laana.
Mchaguliwa mke. Kama shoga yangu na kismati cha ndoa.
Kismati ndote.
Dada kuna maombi ya ndoa kama matano hayataki yote.
Ndugu yangu wewe niende nikaolewe na yule Mwarabu.
Wewe kismati cha ndoa unacho ila utaki.
Nikaolewe na Mwarabu yule, niende nikaoishi Oman. Mwarabu anaishi Oman.
Wewe mimi sasa hivi naenda kukimbia 30, miaka 30 sijawahi kuonja hata harufu ya ndoa. Sasa hivi kuambiwa nikuoe.
Naomba nikwambie kitu. Mimi yule kaka angekuwa labda sio Mwarabu, ningeolewa naye. Lakini kwanza yuko Mwarabu. Pure kabisa.
Jamani mdogo mdogo anawatobolea siri mdogo mdogo.
Then afu anapendaga kunichimba. Hebu nipishe mimi. Yaani unanichimba sasa.
Mimi nimewapa watu siri huko na wafichulie kidogo kidogo hawastuki.
Yaani huyu ni mbea mnafiki huyu.
Na wasaidia wapate umbea hawastuki.
Embu jibu comment basi. Haya, hii sio comment. Kwani hizi ni comment jamani?
Soma comment jibu akitoa roho.
Haya, ngoja nijibu comment.